Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu pendwa. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notification za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa nikwambie mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea njia tano ambazo utazitumia kumhaki mtu yoyote ambaye unampenda na kufuatilia kile kitu ambacho unakitaka wewe. Sasa labda nikikutajia kwa majina njia hizo, kuna call forwarding, kuna the True Spy, kuna web, kuna kodi, lakini pia kuna command. Sasa nikianza na call forwarding, hii ni njia mojawapo ya kumhaki mtu, ambao njia hii utaitumia tu kwa kushika simu ya yule mtu ambaye unataka kujua kinachoendelea katika simu yake kupitia maongezi. Yaani nikiwa namaanisha mtu yoyote atakayekuwa anampigia au yeye kumpigia mtu, simu zake zinakuja kwako na unazisikiliza. Kwa mfano ukiwa unataka labda kapigiwa simu na unataka upokee, unao uwezo wa kupokea simu ile, au kama yeye ndo amepiga simu, unao uwezo pia simu ile kuipokea kutoka kwake la kwenda kwa yule mtu ambaye anampigia simu na kusikiliza kinachoendelea. Yaani nikiwa namaanisha maongezi yote ambao watakuwa wanaongea kati ya huyo mtu ambaye umemhaki na huyo mtu ambaye amempigia, utakuwa unayasikiliza na utakuwa una uwezo wa kujibu au kunyamaza kimya, uwe tu unasikiliza kile ambacho wanaongea. Mpaka sasa utakuwa unajiuliza ni kipi cha kufanya ili haya yote uweze kuyafanikisha. Sasa nikwambie kitu cha kwanza, kachukue simu ya huyo mtu ambaye unataka umhaki, kisha bonyeza katika sehemu ya kuandikia namba za simu, alafu bonyeza nyota nyota, yaani nikiwa namaanisha nyota mbili kama unavyoona katika skrini yako, kisha bonyeza 21, alafu nyota tena, alafu weka namba yako ya simu, ukiwa unamaanisha simu zote atakazokuwa anapiga na kupigiwa utakuwa una uwezo wa kuzipokea na kuzisikiliza. Kisha bonyeza reli alafu okay. Baada ya kubonyeza tu okay, watakwambia MMI code started. Kisha watakutumia ujumbe unaosema call forwarding registration was successful. Mpaka hapo sasa kazi yako kumhaki huyo mtu uliokuwa unamtaka itakuwa imekamilika. Na baada ya hapo, juu ya screen ya simu ya huyo mtu uliomhaki kuna kialama kitakuwa kinaonyesha kama kimshale hapo ulivyokiona kilivyokuwa kinaonyesha. Lakini pia ukijaribu kupiga simu kupitia simu ya huyo mtu uliomhaki itakuwa inaandika call forwarding unconditional activated kama ambavyo unaona katika screen yako. Hii inamaanisha tayari umeshamdivert na simu zote atakazokuwa anapiga na kupigiwa zitakuwa zinakuja kwako. Baada ya hapo, rudi katika screen ya huyo mtu ambaye umemhaki, kisha nenda juu kule kuna kialama kama cha simu na kimshale kinaelekea upande wa kulia, kibonyeze, kitakupeleka hapa kama ambavyo unaona katika screen yako ya simu. Sasa hapo utaona kuna option nyingi, lakini wewe moja kwa moja nenda katika call forwarding, alafu bonyeza hapo, utaona itakavyokuletea kama ambavyo unaona katika screen yako. Sasa hapo pia itakuletea option nyingi, lakini kwa wewe bonyeza hapo always forward, kisha utaona amekuandikia always use this number, alafu chini wamekuandikia namba ya simu. Ile namba ni ya kwako. Kama unataka ubadilishe, yaani kwa maana zile simu ambazo atakuwa anapigiwa huyo mtu uliomhaki zitakuwa zinaingia kwenye namba nyingine ambayo unaitaka wewe, utabadilisha hapo. Alafu shuka chini, watakuwa wameandika turn off, cancel, alafu na update. Hapo sasa ukibonyeza kwenye cancel, kwa maana hiyo una cancel hicho kitu ulichokuwa unakifanya, lakini ukibonyeza hapo kwenye update, kwa maana hiyo una update yani hivyo vitu ulivyokuwa unavifanya. Lakini ukibonyeza kwenye turn off, unamaanisha kile kialama kilichokuwa kinajionyesha katika ile screen ya simu ya ule mtu ambao umemhaki, yaani kile kialama cha kinachojionyesha kama cha kupiga simu hivi na kile kimshale kinachoelekea upande wa kulia ambacho ni rahisi kujua kabisa kuna mtu amemdivert, unakitoa. Sasa unakitoaje? Unabonyeza hapo kwenye turn off, kwa sababu usipobonyeza hapo kile kialama kitakuwa kinajionyesha na ni rahisi kabisa kujua namba fulani ndo ambayo imenihaki au kwa maana nyingine imenidivert. Sasa baada ya kubonyeza hapo utarudi nyuma.
Mpaka hapo kama unavyoona katika screen yako, kisha bonyeza additional setting. Moja kwa moja utaenda mpaka hapo kwenye call waiting, alafu utaona wameandika chini yake "During a call notify me of incoming calls", na mbele yake amekuwekea kibox. Sasa wewe nenda kwenye hicho kiboksi, bonyeza hapo, utaona kina kialama cha tiki kinajiweka, na mpaka hapo utakuwa kazi yako ushaimaliza. Sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notification za matukio ambayo tutaposti katika chaneli yetu, na pia tutakuwa na mwendelezo wa jinsi ya kujitoa kwa mtu ambaye amekuhaki. Kwa hiyo usisahau kusearch chaneli yetu kwa jina la Kim Media ili upate yale matukio yote ambayo tunaposti kila saa, kila wakati. Pia tutakuwa na mwendelezo wa zile njia tano za kuweza kumhaki mtu ili kupata kile ambacho unakitaka, na hizo nyingine zitakuwa ni moto kwa sababu unapata kila kitu mpaka mambo ya WhatsApp. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli yetu, kila saa ingia YouTube, search chaneli yetu ya Kim Media ili uzione zile update zote ambazo tumeziposti katika chaneli yetu pendwa.